Mambo vipi?
Poa.
Watu wanakufahamu kama
Linda.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwa inakuia vigumu kiasi gani kucheza karakta mbili kwenye upande wa tamthilia moja?
Kwa sababu mimi huwa unabadilika badilika huku na huku. So kiukweli ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Sasa wale ni karakta mbili tofauti, huyu ni mpole, huyu ni mcharuko mcharuko. So ilitakiwa uwatenganishe wote kwamba huyu aonekane kweli ni mcharuko wa Dar es Salaam, huyu ni mpole wa kijijini. So huyu ibidi awe mawigi all the time, huyu awe anasuka, nywele zilikatika, yani tafrani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufanikisha hilo.
Na haya ndo matunda ya Tufani.
Ndio.
Imekugusa kiasi gani kuja kujumuika na watoto pamoja na watu wazima wenye matatizo ya uhafifu wa kuona? Na nilikuwa na kuona pia ulikuwa tu emotion kuona namna ambavyo wanavyoshiriki mechi zao.
Kiukweli hii taarifa nilipewa jana na Arts of Good, na kiukweli ilinigusa nikasema no, nitakuja kesho. Yani whether umeniambia kwa kuchelewa lakini nitafika, kwa sababu alivyoniambia ni watu ambao wenye ulemavu wa macho na wanacheza mpira. I wanted to know wanachezaje huo mpira kama unavyojua. Kwa hiyo kuja hapa imenifungua kiakili na kuona huu mpira ni mtu, yani ni kitu kipi ambacho sijawahi kukiona na nimefurahia kiukweli. Ukiachana na hivyo, hawa ni watu ambao wanataka support yetu kwa sababu ni most of the time wako ndani. So wao kuona kwamba wako nje wanacheza mpira na kuna watu wanawasupport, kiukweli imewapa faraja na mimi imenipa faraja zaidi.
Imekugusa kwa namna gani kwenye event ya hii leo?
Kiukweli imenigusa sana to the point mpaka natamani nafanya kila siku. I even told Arts of Good kwamba kuanzia leo nitakuwa natengenezea content bure kabisa. Yani nakuja hapa natengeneza content ambayo nitapeleka duniani watu waione.
Kwamba
Kwa sababu nitatumia social media platform zangu mimi kutangaza hii nini, huu mpira unaitwaje tena? Sorry.
Unaitwa no.
Pego.
Tutaujua zaidi.
Natamani utaje. Tunu. Tunu, mchezo unaitwaje? Goalball. So nataka huu mchezo wa goalball ujulikane zaidi. Watanzania hawatujui. Kama mimi sijui, na uhakika watu wengi hawajui mchezo wa goalball. Kwa nikasema nitatengeneza video nzuri na kuipost kwenye social media platform zangu, kuweka namba zao chini na wapi wanapatikana ili watu waweze kuwasupport.
Okay. Sisi tunapenda kushukuru kwa uwepo wako na namna ambavyo umekuja pia kuja kuwashika mikono, na tumewaona pia hata namna ambavyo tabasamu lao baada ya kukuona umepiga nao picha. Kuna kitu nataka nipende zaidi kutoka kisikia kutoka kwako. Wengi wanakuona mtoto wa kishua, hajui kama unatokea Mabibo.
Kumbe ndo ninavyoonekana. Hey, jamani, jamani, jamani. Kiukweli ni jinsi ya kujiweka, lakini mimi sio mtoto wa kishua. Mimi nimetokea familia ya kawaida sana. Babangu alikuwa na connection ya kufika hata kwa JB. Silikuwa sina connection yoyote. Nimesoma shule ya Kayumba, shule ya msingi. So mimi sijatoka kishua, ila ni the way tu ninavyojiweka. Kinyamwezi, unajua. Lakini hii ni kuwapa watu wengine ambao pia wanahisi kwamba kila mtu anayepata opportunity maybe baba yake alikuwa na connection sehemu fulani, lakini hapana. Wewe kwa ulipokuwepo huko huko unaweza ukatoka na kufika sehemu fulani. Kama mimi nimeweza, na wewe unaweza.
Kupitia kwenye hii event tutarajie kuona kina Linda wengi, kwa sababu Zuchu tayari tushamuona.
Ai, Zuchu yuko vizuri. Ai, huyu tukimbrush kidogo. Zuchu kaa vizuri. Kuna mtu anakuja kukupindua huku.
Ukiachana na mambo ya sanaa, ni mpenzi wa mpira
Kidogo sana.
sana?
Sio sana, kidogo tu.
Ni mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Kweli?
Yes.
Umeiona vipi timu yenu kwa msimu ujao?
Sasa hapo ndo utazidi kunikorofisha. Unajua sisi hapa ni washabiki ambao unakuwa unaona familia anashabikia Yanga. Na wewe tunafuata nini mkumbo. Ili mama akifurahi kwa Yanga tunakula chips yai, mama Yanga ikifungwa tunakula ugali tembele. Ushaona hiyo? Kwa hiyo inabidi tu ushabikie Yanga.
Ni mchezaji gani ambaye wewe unayemkubali kutoka Yanga?
Yule ambaye alikuwaga nani yule mwenye nywele za bleach aliyemuoa Hamisa Mobetto, kwa nani?
Aziz.
Aziz Ki.
Ndio unayemkubali. Bwana, shukrani sana.
Huyu ana michezo huyu.